Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, siku nyingine tena. Siku ya leo vijana wa Washington na vijana wengine waliokuwa Europe upande wa Germany, Sweden, Holland, Denmark na UK nao wameanza kufanya maandamano
We are here to stand for Tanzanian people, my people of the show, my people of Europe. Please stand for Tanzania. We need democracy. We need freedom of political prisoners. Peace. If I say Tanzania, you say Hakuna Matata Tanzania.
Hakuna matata.
Tanzania, we need peace. Tanzania, we need peace.
Hakuna peace.
Yes, we need justice. Tanzania, we need justice. Say justice for Tanzania.
Justice for Tanzania.
Yes, we don't need Madam Samia. She is a dictator. Right now, I came to say in front of my people.
kwa sababu ya Mama Samia. Wanatangaza ili hawamtaki Mama Samia, lakini sasa hivi kibarua kinazidi kubadilika upande wa Tanzania. Sasa hivi Donald Trump ametoa hotuba yake leo asubuhi akiwa anasema kuwa Tanzania lazima ikutwe kwa haraka. Sijui itachukua process kwa muda gani, lakini imetangazwa rasmi na Rais Donald Trump kwenye peji yake kule X akiwa ameposti pale, na alikuwa amesema pale kwenye mkutano wa United Nation. Inawezekana hii ichukue muda mrefu sana, lakini vijana wanajitahidi. Sasa hivi vijana wa Washington wamejitokeza nje kufanya maandamano,
Samia out.
Out.
Ya, sisi ni Watanzania kutoka Washington. Kwanza tunatuma salamu za pongezi na hongera kwa Watanzania wote kwa kazi kubwa iliyofanyika katika kufanya mabadiliko makubwa ya nchi yetu, na sisi tupo na nyie, tunaungana na nyie katika juhudi hizi za mapambano. Pia tuna ujumbe kwa nchi yetu, kwa sababu tuna uchungu na tunaumia kwa yanayoendelea. Kutokana na uchaguzi huu wa mwaka 2025 umekuja na mazingira ya kisiasa yakiwa na changamoto kubwa. Vyama vikuu vya upinzani vimezuiliwa kushiriki, viongozi wake wakikamatwa na kushirikishwa kwa mashtaka yanayopingana na haki za msingi. Wote tumeona hii katika vyombo vya habari na nchi yetu ikiendelea. Haki za raia kushiriki katika siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kuzungumza bila hofu vimepunguzwa. Zaidi ya hayo, ripoti za vyombo vya habari na mashirika za haki za binadamu zinaonyesha kuwa baadhi ya maandamano ya amani yamekumbwa na hatua za kipolisi, yakiwemo risasi na gesi machozi ambazo zilisababisha majeraha na vifo. Tarehe 29 Oktoba, wakati wa uchaguzi mkuu, watu wengi wameumia kutokana na majeraha yaliyosababishwa na
na wale wa huku upande wa Europe nao kule Holland, Denmark na UK na Germany nao wamejitokeza nao wakiwa wanafanya maandamano ya kusema hawamtaki Mama Samia. Unajua kama kawaida maandamano yanakuaga ya amani kila wakati, lakini ya kikwetu kule nyumbani, unajua mtu kishaenda maandamano risasi ya kichwa, maandamano unafuatwa nyumbani usiku ukilala, ukienda maandamano unafuatwa kwenye biashara. Sasa maandamano ya kule kwetu Afrika yanatisha, lakini wenzetu waliokuwa Ulaya wakienda maandamano yanakuwa ni matamu sana, unajisikia raha, unaenda kwenye maandamano unakutana na huyo mtu uliomfuata, kama ni embassy ya Tanzania, kama ni embassy ya wapi, unaenda pale unafanya maandamano, watu wanajitokeza, wanaongea na wewe, wanakusikiza, wanaandika hoja zenu zote, mnaambiwa mtapewa feedback kwa muda mchache.
Mimi kwenye ukuaji wangu nilikuwa najua wanawake ni watu wenye huruma sana na watu wenye upendo, lakini Samia umekuja kubadilisha mawazo yetu watu wengi kwamba wanawake hatufai kwenye ngazi ya uongozi wala ngazi yoyote ya kuongoza watu. Hivyo basi tunajua sisi hatujakuchagua kama Watanzania wala hatukutaki, hatukukutaka. Ilitokea ukawa rais kutokana na rais tuliomchagua kuchukua maisha, Mwenyezi Mungu kuchukua maisha yake. Hivyo basi tunaomba kwenye hii miaka iliyobaki utuache nchi yetu kama ilivyokuwa zamani. Tunaogopa sasa hivi kwa sababu rais unachukua maamuzi ya kuingilia wanaume wengine kinyume na maumbile ili wakuogope na wakuheshimu. Hilo sisi kama Watanzania hatutakubali na hatuwezi kukaa nalo kimya. Hivyo Watanzania wenzetu mloko nyumbani, we are very proud of you. Tunawashukuru sana kwa kile mlichofanya. Mapambano yaendelee mpaka tupate haki yetu.
Yaani mambo ndio yanavyotakikana, lakini nashangaa Mama Samia mpaka sasa hivi hataki kujitokeza kuja kuongea, kuwaomba msamaha wananchi, licha bado kesi zinazidi kutokea, kama vile yule dada anaitwa nani, Hanifa alivyohukumiwa kuhusu kosa la kushawishi, anaambiwa ameshawishi watu wafanye maandamano. Sasa ukiangalia kwa kuambia watu tu wavae mabarakoa, hiyo ndo amefanywa kesi yake sasa hivi.
Amehukumiwa kifungo cha maisha. Sasa kile ni kifungo cha maisha, inawezekana asiachiwe maisha yake yote mpaka Allahu aalam, Mungu ndiye anayejua ataachiwa lini, mimi sijui chochote, lakini huwa kisheria inakuaga ukiambiwa bwana mhalifu, lazima wewe kifungo chako kinakuwa ni cha maisha, kwa sababu unafunguliwa kesi, labda umefanya kitu kibaya, umeharibu mali za serikali, umeharibu nini. Ni kesi kama hizo, unawekewa kesi ambazo hazipo lakini zinatengenezwa kama zipo. Kama huyo dada ni dada ambaye tulikuwa tunaona mwezi miwili iliyopita alikuwa ni influence sana wa Mama Samia, alikuwa anatengeneza vitu vingi, challenge za Mama Samia sana, na ninashangaa sasa hivi kibarua naona kimebadilika, sijui sasa kitakuwaje, lakini Mungu amsaidie na mama yake ndio vile mmemwona guys, mumwombee Mwenyezi Mungu huyo dada aachiwe, kwa sababu mama yake ndio mmemwona alikuwa analia katika video yetu ile nyingine, alikuwa anasema bwana, niombeeni kwa rais, mwanangu aachiwe, ndio yeye ninayemtegemea. Anatia huruma kweli, ni jambo linaumiza, lakini utafanya nini? Serikali zetu unavyoziona zinavyokuwa. Nashukuru sana guys, tupo karibu na 20,000. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe kwa more updated video. See you next video guys, bye bye.